Yes, kipigo cha Young Africa cha goli 10 kwa Magereza ya Dar es Salaam kimemwibua Jemedari Saidi na amesema, mwana ukome, nilipoona haya matokeo nimekumbuka mbali sana. Unajua, mnapokuwa mnacheza wachezaji ambao hawajabahatika kucheza kwenye levo yenu, wanakuwa mara nyingi au baadhi yao wanawaona kama vile nyinyi mna viwango vya kawaida tu, ila mmebebwa na mmeshindwa au mmeshikwa mkono tu. Sasa kimchezo mkicheza nao mkawafunga 2-1, 2-0, 3-2, 3-1, hata kama mmewazidi vipi, bado wanawaona hamna kitu. Kwa timu za mikoani hali hii inazidi, manake kuna wachezaji wametoka mikoa tofauti kuja kucheza hapo, so wale wazao wa ule mkoa wana timu zao pale mkoani ambazo wanazipenda, na kuna wachezaji wao mahiri ambao wanadhani nafasi zao umechukua nyinyi. Hawaishi kuwananga mkicheza mkafungwa au mkichemka. Mkipata bahati ya kucheza nao, adhabu yao ni kama hii tu, hamuongei nao, mnawapiga mabao nyingi na pasi kibao za kumwaga, na mnacheza kama mechi ya ligi kuu. Siku moja timu yangu ya Kariakoo Lindi tuliwahi kucheza na watoto wa mjini Bridgestone ya katikati ya mji, na walikuwa wanatuponda sana, tukaambiana kwamba hawa leo hakuna kupishana nao, tukawachapa goli 8-1 mpaka kila mmoja akawa anaomba kutoka hapa. Kila mchezaji wa Magereza ya Dar ukiwaambia kuhusu Young Africa atakwambia wale sio wa mchezo, wanaweza kukuua. Well done wachezaji wa Young Africa, amesema Jemedari Saidi baada ya ushindi wa goli 10-0 dhidi ya Magereza ya Dar es Salaam, kipondo ambacho amekipokea kutoka kwa Young Africa. Jemedari Saidi amewapongeza wachezaji wa Young Africa. Je, nini maoni yako wewe? Unawapa hongera ama unawasifia kwamba wamecheza na timu ambayo sio ya daraja lao, na kama wangeshinda goli moja basi maneno yangekuwa mengi zaidi kuliko hichi ambacho wamekifanya Young Africa?